Alaikum wallahi wabarakatuh. Nawapenda sana wafuatiliaji wa masomo, yani akaunti yangu hii Maalim Jailani, mimi sishagi kuwapa vitu. Mimi nafikiri hii dawa siongeni sana kufundisha, ila kwa sababu nimeongezea na vitu. Hii dawa ni bonge la dawa, yani bonge la dawa. Ukisikia bonge la dawa, hii ndio dawa ya mahaba. Yani kama wewe mwanadada, mwanamama, unataka upendo, umteke mtu akupende, mtu akupe maisha, akupe pesa. Sio mwanaume anapokea mshahara milioni 20 alafu anakupa shilingi 15,000. Hiyo dharau, si balaa. Mwanadada unataka ndoa, uolewe, upendwe na watu na wewe. Wewe unataka kwenda kuomba kazi. Kila siku unasumbuliwa tu na vyeti vyako, unaambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Huna mvuto. Hii ndio dawa ya nsamba, dawa ya mvuto. Hii ndio Baba Nirwa, imechanganywa. Humu ndani nimewekwa gwagwa, humu nimeweka msekela, humu ndani nimeweka karungubale, humu nimeweka izunya, humu nimeweka mkumbula. Yani hata kama kuna watu wamekusahau watakukumbuka. Humu nimeweka jiroto. Yani kama kuna mtu ameondoka, unataka huyo mtu mlipue, akuote, akuwaze. Yani hii dawa inaingia kila sehemu, mahaba ya kupendwa, lakini pia hata ya kuvuta. Kama unahitaji kuvuta wateja, kurudisha watu wako wa zamani wa maana. Inawezekana kuna watu walikuwa wanakupa pesa, walikuwa wanakupa maisha, ila sasa hivi watu hao hawana mawasiliano na wewe. Sasa hii ndio dawa, hii ndio Baba Nirwa, dawa ya kugombaniwa, dawa ya mapenzi, dawa ya kumfanya mtu akupende, akupe pesa, akupe maisha. Wenzako wanajengewa majumba, wenzako wanaolewa na watu wa maana, lakini wewe maisha yako yamekuwa hivyo hivyo, huna mbele huna nyuma. Chukueni dawa za nsamba. Hizi ndio dawa za nsamba. Maalim Jailani na wapeni dawa za nsamba. Dawa zimeandaliwa, yani dawa hizi ukihitajia kokote ulipo, huko ndani ya nchi ama nje ya nchi, unapewa dawa, unatumiwa dawa. Tumieni dawa za nsamba, muone habari zake. Unalia mapenzi mapenzi, unateswa na mapenzi mapenzi, tumia dawa. Chukua dawa. Eti sijui nimetumia dawa hamna, sijui na nini. Tumia hii dawa uone ya Baba Nirwa, uone habari zake, utapendwa, utagombaniwa na watu. Mujarab sana.